اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shaban, popote pale mlipo mnaendelea kufuatilia Maalim Shaban, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kutanguliza salamu hizo za watu wa peponi, ama alyaumu, ama siku ya leo, ikhwani wapenzi watukufu, tuko katika kufahamishana kunako masala mazima ya dua, na ni ada yetu au na ni ada yangu mimi Maalim Shabani na kulu nzima yetu kwa ujumla, ikifika kila baada ya muda twasoma hizi aya ambazo aya hizi huwa tunazisoma na tunawaelekeza watu pia wasome. Alhamdulillahi wal minna. Ama alyaumu, ama siku ya leo nataka nikuelekeze dua. Dua hii kama umeshikwa na uadui mzito itumie. Nitakuongezea kitu katika dua ile ambayo nilishaielekeza mara ya kwanza, lakini mfanya hivi tena alafu uniambie nini kimejiri. Lakini biidhnillahi alkarim, wanga wanakusumbua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atawashughulikia. Kwanza, wanga watakuwa hawakuoni wakija katika himaya yako, aidha nyumbani kwako au katika mji wako. Alafu pili, na wakija hata wakithubutu kukuona, wakitaka kukufanyia ubaya, watakiona cha mtema kuni, watakiona. Sasa wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, ila tu hivi vitu tunaelekezana masala ya dua. Dua ndio mpango mzima, dua ndio kila kitu. Yaani kinyume na dua hatutoki, kwa sababu dua ndio tunataka sana msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu na mnaofuatilia Maalim Shabani, kuna kitu nataka nikupe hichi nimekifanya juzi kati hapa, na wewe kifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono wewe katika mashakili yako. Kuna dua niliielekeza katika muda uliopita. Sasa leo nakuelekeza hivi, fanya hivi. Kwanza msalie Mtume Muhammad. Yaani dua za kuwatandika masahiri hawa. Unajua mara nyingine mtu anaweza akajiuliza, huyu Maalim Shabani kila siku akiamka dua za kuwapiga wanga, dua za kuwapiga wachawi, dua za dua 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 namna hivi. Mwingine anaweza kujiuliza akaona kwamba kila siku tu jambo lilo hilo, mbona mengine hayazungumzwi na yakizungumzwa sio sana kama yanavyozungumzwa haya masala ya kisihiri. Waislamu ndugu zangu ni wapenzi mnaofuatilia na hata msiokuwa Waislamu, wallahi watu wanateseka na sihiri, watu wanateseka na wanga. Mashakili mengine ya mtu anakwenda hospitali shekhi, wala sio mashakili ya hospitali, ni mashakili yametokana na mikono ya watu. Mtu yuaumwa lakini anapimwa shekhi, ugonjwa hauonekani, la ilaha illallah. Mtu ana sukari lakini sukari hiyo haishuki wala haipandi. Mtu ana presha 200 na anatembea mwenyewe. Wewe una presha 200 shekhi, afu unatembea mwenyewe, unafanya shughuli zako, huoni ni mtihani? Ndio maana tunazungumzia sana masala haya. Haya ni mambo ambayo watu wanayaandaa kwa mikono yao, lengo kuwakomesha wanadamu wenzi wao. Sasa na sisi tukisema tulale, ndo hayo, ndo maana na sisi huwa hatulali na wala hatuchoki. Watukufu wa Islam, utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 1000 kama kawaida. Mimi napendaga sana watu wamsalie Mtume mara nyingi. Istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 1000, au utasoma istighfari hii Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Unaweza kusoma istighfari hiyo, au kiona ndefu soma ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina. Naam.
Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu mara 1000. Ukishamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000 utasoma hii hapa Alam Tara 313. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil arsala alaihim tayran nababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Utaisoma mara 313. Umetulizana, umezima simu zote kwa adabu na unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo ukishamaliza kusoma Alam Tara utasoma wasamai wattariqi. Ukishasoma wasamai wattariqi, ukifika pale innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir, utatia nia yako kumweleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi innahu ala raj'ihi laqadir, hakika wewe Allah ala raj'ihi laqadir, kukirejesha kila kitu katika nafasi yake, laqadir, wewe Allah unaweza. Mwanadamu umemuumba kisha utamfisha na una uwezo wa kumfufua tena na akarudi kwenye hali yake ile ile, laqadir, Allah unaweza. Naam. Na si hivyo tu ya Rabbi, hata mwanga kama kanifanyia ubaya ule uniingia mimi, kuurudisha kule kule ambako alipofanya uchawi wake, anta laqadir, wewe Mungu unaweza. Mbe Mwenyezi Mungu nakuomba ya mashaka na madharuba na mitihani irudishe kwa yule ambaye alionifanyia. Innahu ala raj'ihi laqadir. Mungu katika kurejesha mashakili kwa walioyatuma mashakili yayo, yawe ya kichawi, yawe ya kihasid, laqadir, wewe Allah subhanahu wa ta'ala waweza. Utairudia mara nyingi sana hapo. Mimi natamanigi ufanye hata mara 1000, lakini wengine ndio istidadi hawana. Rudia kadiri utakavyoweza, bembeleze Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo utakuja kusoma sura tu, utasoma utaimaliza hiyo sura mpaka mwisho, afu utakuja utasoma suratu Yasin. Lakini surati Yasin hii utasoma mara 7 ile Yasin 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 wal Qur'anil Hakim, mpaka utakapofika sehemu waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Hiyo utaparudia mara nyingi sana, ukiweza rudia hata mara 70. Rudia hata mara 70. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Rudia hata mara 70. Ukishatoka hapo utarudia kuna aya inasema kuna dua inasema Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min a'yunin nadhirin wa qulubil hasidin wal baghin kama akhfaita ar-ruha fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Irudie pia mara 70. Alafu baada ya hapo, na ukishindwa hizo mara 70 70, rudia mara 41. Naam. Ukishatoka hapo, ukishamaliza hiyo, utakuja kusoma aya katika surati An'am kama sikosei, inasema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Utairudia pia mara 70, ukiona nguvu ndogo fanya mara 41. Ukishamaliza hapo sasa unakuja sasa kushushia na hii dua ambayo nitakayokuelekeza hapa. La ilaha illallah. Ewe ndugu yangu, Allahu akbar. Chukua hii, fanyie. So nakutesa tesa hao, ichukue hii wafanyie. Utasoma hii dua na vizuri zaidi swali. Ukishafanya mambo yako yote, swali rakaa 2. Ukishasali rakaa 2, sijida ya mwisho soma hii dua mara 7 pale chini ya sijida. Alafu mwambie Allah we, Allah we, dhuluma niliyofanyiwa hii ya afya yangu, imeteswa afya yangu, nimeikabidhisha kwako, nimejikabidhisha kwako, aliyefanya nimejikabidhisha kwako. Isome hii dua inasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Allahumma ansurni ala man dhalamani hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma ahlikuhu a'dai, ya Rabbi waangamize maadui zangu.
Na kama unamjua basi wewe unamtaja hadi jina fulani, mwanga mchawi, Allahumma ahlikuhu fulanan halakan ajilan kama ahlakta adan wa thamuda. Naam. Allahumma innaka la dhulman liibadika Allahumma intaqim minhum man dhalamani. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal la hawl Allahumma la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma intaqim minhum man dhalamani innaka antal muntaqimul jabbar la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Utaisoma pale kwenye sijida mara saba. Ngoja niisome kwa uzuri. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma ansurni ala man zalamani. Allahumma ansurni ala man zalamani. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma ahlikuhu halakan ajilan kama ahlakta adan wa thamud. Allahumma, kama ni mmoja ahlikuhu, kama wengi itakuwa ahlikuhum. Naam. Allahumma la dhulman liibadika Allahumma intaqim minhum man dhalamani. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula. Allahumma la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma intaqim minhum man dhalamani innaka antal muntaqimul jabbaru la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hapo umeimaliza dua yako Sheikh. Ukiipiga hiyo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu mtazamaji, utakuwa umewamaliza. Wafululiza japo hata siku saba, kima cha chini fanya hata siku saba, uadui utaondoka, Mungu atakusimamia, udhalimu huo utaondoka, huo wa kichawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na ithibati ya kuyasikia maneno kisha tukayafanyia kazi. Wapenzi watukufu, nilitaka niwape hiyo dua. Nafikiri nimefahamika vizuri. Kwa yule ambaye naona hajaelewa, basi anaweza kunitafuta kwa taimu zake na kwa muda wake, lakini isikilize vizuri sana hiyo video, nimeeleza kwa ufasaha kabisa. Isikilize nukta by nukta, nukta by nukta. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatushika mkono mpaka peponi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Nasor, bila kusahau maushifa yapo. Kashkashi zimebaki nne, watukufu wa Islam. Kashkashi zimebaki nne, zilikuwa nane, zimebaki sasa hivi zimebakia nne. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kashkashi mujarabu sana. Maushifa pia ni haya hapa, watukufu wa Islam, kama mtahitaji maushifa pia yamebaki, lakini si mengi sana, kwa ajili ya kuwakamata wachawi, kuendelea kuwashughulikia wanga na wachawi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.